Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halituzui sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Niko na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club maarufu kama Wakili Msomi, wakili mwenye elimu yake mjini, na hapa tunakwenda kujuzana kwenye mambo ya kimichezo. Ni mara baada ya Simba wao kuendelea kusalia home alone Benjamin Mkapa, lakini Yanga, Azam pamoja na Singida Black Star wao wamehamia huko visiwani Zanzibar. Mambo yapoje? Ikisemekana huenda Simba wanawaroga wenzao bwana, ndio maana jamaa wakaamua wakimbie. Lakini nitakuwa sijatenda haki kama sitowatakia pole wale ambao wamepata na matatizo katika majanga ambayo yalitokea siku mbili tatu hapo. Hivi sasa nchi kidogo ina amani na tunaendelea na shughuli zetu. Tulikosekana katika vipaza kwa sababu hizo. Kaka wakili, kwema?
Bwana kwema, mambo vipi mzee?
Safi, unyama.
Unyama, tunashukuru tumerejea mitaani, amani imerejea kiukweli.
Ndio.
Ilikuwa ni kipindi kigumu kwa sababu ni vitu ambavyo kwetu ni vigeni na kiukweli hatuviombei vijirudie.
Hakika hatujazoea hii.
Ni vitu ambavyo havifai. Tuendelee tu, moja ya vitu muhimu ni amani.
Na katika hili tumejifunza Watanzania wakili.
Hivyo bwana, Naam. Kwa hiyo tumejifunza kiukweli.
Tumejifunza.
Tumejifunza kuna vitu lazima tuepukane navyo. Haswa ni vishawishi vya hovyo hovyo. Naam, kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kutupigania, aendelee kutulinda. Pia pole kwa ndugu zetu ambao wamepoteza maisha, wamekutwa na changamoto za hapa na pale. Basi maisha mengine yaendelee, hakuna namna, lazima maisha yaendelee.
Sawa, tuanzie hapa. Hizi tetesi ambazo inasemekana kwamba Young Africans kuondoka Benjamin Mkapa kuelekea visiwani Zanzibar, Singida pamoja na Azam, kuwaacha Simba wenyewe ni kama wamemsusia mchawi mji wao, wamekimbia mji wakamwacha mchawi. Haya, utamloga nani? Ni ya kweli haya ama wao Young Africans na wenzao ni uoga wao tu ndio umepelekea wakaondoka dimba la Benjamin Mkapa?
No, kwanza ukisema wamemsusia mchawi mji wao, manake unahalalisha kusema kwamba mnyama ana matukio ya kiuchawi.
Lakini wakili, si wao ndio wanasema hivyo? Unawafahamu wakina Baraka, wakina Kizinga? Mimi nimekutana nao wanazungumza hivyo.
Hao ni mashabiki wa timu gani?
Mashabiki wa Yanga kaka, unawajua wanafahamu.
Yanga umeshaambiwa wenye akili wangapi? Asema mwenyewe mashabiki wa Yanga wenye akili ni wangapi?
Si wote tu mashabiki wa Yanga wana akili. Wote
Huo muda wote wanashiriki mashindano ya kimataifa, leo ndo wanajua Tanzania bara kuna uchawi?
wameshtuka kwamba mbaya wetu ni huyu.
Hakuna kitu kama hicho. Ngoja nikwambie kitu cha kwanza, hizi timu zote ambazo zimehama hapa Dar es Salaam wanajua kabisa kwenye dimba la Mkapa hakuna mwenye uwezo wa kujaza ule uwanja. Hawa wote ambao wameondoka, kama hujasema bure, si kwenye kiwanja chako, si kwenye kiwanja cha Mkapa, yaani hata pale Azam Complex au Azam, kama hawajasema bure, ule uwanja haujai. Si watu 7,000 sijui 10,000 pale, hawajai.
Yes. Kwa hiyo kumbe kilichowakimbiza pale ni
Sijui umeelewa? Hao Yanga wakisema waweke viingilio hata vya 2,000 2,000, hawatoki majumbani kwao kwenda kujaza ule uwanja. Hiyo shughuli anayo Simba tu, na ndio maana wanaziepuka hizi aibu. Yaani moja ya sababu kubwa kilichowakimbiza Yanga hapa ni kuondokana tu na hii aibu ya uwanja kucheza bila mashabiki. Sio kwamba wamekatazwa, wamefungiwa. Hawawezi kwenda pale kuingia na kiingilio kuiangalia Yanga.
Kwamba kumbe,
Wako lazi wakapokee wageni waje wawasindikize kwenye mechi za Simba. Hizo ndio shughuli ambazo sio kweli.
lakini wao kujaza uwanja.
Ndio sababu kubwa ambayo imewakimbiza Yanga.
Kwa hiyo wakili wao una wajibu tofauti kabisa kwamba kutokujaza uwanja kwenye timu yao ndio shida wakakimbia.
Umeona ile mechi ambayo wamefanya bure?
Juzi hapa na wale nani wale
Wangesema
Silver Strikers.
tu kwamba mashabiki wa Yanga tu tutakutambua labda kwa kutumia kadi au labda jezi, ule uwanja usingejaa. Lakini pale wameenda Wanamungo, wa Azam, wa Simba,
Wa Simba. Wale wapenda wanasema ngoja tukaone wanafanya nini.
sijui umenielewa. Ndio walienda kumwangalia nani, Uchizi Vunga. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho kimefanya ule uwanja angalau kuonekana una mashabiki.
Yanga leo wamejipanga.
Kinyume na hapo hakuna namna ule uwanja ungebaki wazi. Sijui umeelewa? Yaani sio vitu vyao. Yaani Yanga kwenda uwanjani sio mambo yao.
Wao wamezoea bandaumiza tu.
Sasa pale kwenye watu 20,000 Amani inawezekana. Kwa sababu Zanzibar mimi nimewahi kwenda kuangalia mpira kwenye uwanja wa Amani. Umeelewa? Zanzibar wana utaratibu wao. Hawaendi kwa sababu timu yao inacheza, wanaenda kuangalia mpira.
Mpira.
Umeelewa eh? Wanakaa jukwaa lolote. Shabiki wa Yanga na wa Simba wanakaa popote.
Popote.
Umenielewa eh? Hapo Yanga kwa ule uwanja watu 20,000, ukiweka wageni, waandishi wa habari na nini 17, 15, watu 15,000 wanafanyaje?
Wanajaa.
Wanaweza kuonyesha kwamba uwanja umejaa. Kinyume na hapo, Yanga haina mashabiki. Ndio tunaondoa ile ya kusema kwamba nchi hii timu yenye mashabiki wengi ni Yanga. Sio kweli.
Hapo tutafuta.
Umenipata eh? Kwa hiyo moja ya sababu kubwa Yanga wamekimbia aibu ya kutokuwa na mashabiki kwenye mechi zao za kimataifa.
Full stop.
Hakuna kingine. Umeelewa?
Na mnyama hii kusema home alone, nimebaki mwenyewe na tawala.
Yaani hakuna kingine.
Ni kama nyie mmefurahi zaidi hawa kuondoka. Nimeiona hiyo posti akiandika afisa habari wenu Ahmed Ally.
Katika vitu ambavyo vinatutesaga, wale waganga wakicheza kesho tucheze sisi.
Sasa mbona mnageuziana kwamba wao ndo wanawaloganyia ama nyinyi ndo mnawaloga wao?
Wale wanga wana balaa. Wale wakolazi watembee uchi mlenyia muwaoni mnacheza mpira kumbe mnacheza na majini. Katika vitu ambavyo tunatesekaga navyo, wale waganga wakicheza mechi leo, kesho Simba tunacheza. Wale waganga wanakufuru.
Kwa hiyo pale mmeshukuru.
Ile sio timu. Lile kundi la waganga. Mimi nakwambia Yanga hawana timu, Yanga wana kundi la waganga. Ndio linalowaokoa tu kwenye mambo yao. Kinyume na hapo ni mateso. Umeelewa?
Lakini timu hakuna. Wenyewe sasa hivi wanajiita wana makocha wa science ya mpira. Wapo kama watatu hivi. Mmoja ana kipara hivi.
Wewe unawajua?
Mimi nawajua yule mwenye kipara jina lake sijalishikamata vizuri.
Ulijui. Sasa unamuhitaje kocha mwenye sayansi wakati hata kumjua mjui?
Sijalishikamata. Asi wenyewe nimekwambia wenyewe wanavyoandika. Au posti zao ufuatilii kaka za Yanga.
Ndugu yangu, mimi niwafuatilie Yanga, nataka ni jambo gani la kunifundisha mimi? Unajua ndio maana nimekwambia wenye akili wawili. Hata huyu aliyefukuzwa huyu.
Nani?
Huyu aliyetimuliwa huyu.
Mchezaji au nani?
Romain Folz.
Romain Folz.
Si alitimuliwa huyu. Kwa hiyo yule wakati anakuja kuna mwehu mmoja kidogo naye kama hamnazo hivi aliwahi kumuita Romain Folz, sijui Folz ball. Sijui alimuhitaji hitaji, yani ni mtu wa boli sana. Umeelewa? Mwisho wa siku ndege piga tukutane nayo. Kama hujakutana nayo kimbia mpaka mwisho wa uwanja. Mpira umetoka, njoo subiri goli kiki. Hakuna shughuli. Hata huyo anayemuita sijui Kipala, sijui profesa mpira, sijui nani. Sisi kwanza maneno mengi kwenye makocha, sisi tushapitaga hizo level za kutambia makocha. Si kocha tukimleta, kazi yake inaonekana, na ikishaonekana kama kuna watu wana hela nyingi wavunje mkataba wamchukue. Sisi hatumpambi kocha. Kocha anajipamba mwenyewe. Mimi nimeacha kuwa na wasiwasi na Simba juu ya makocha tangu ujio wa Sven van de Broek.
Amkumbuka huyo.
Sijui umeelewa? Ule ujio watu wakaongea mengi. Umeelewa eh? Kwamba huyu kocha hajawahi kufundisha klabu, huyu kocha sijui mgeni, huyu kocha Afrika sijui nini. Mwisho wa siku saizi anafundisha Ulaya.
Yes.
Baada ya pale mimi nimeua kabisa mjadala wa Simba na makocha. Yaani kocha akiondoka leo, akitangazwa kesho, yaani naamini viongozi wangu wamefanya kazi iliyotukuka dhidi ya kocha aliyekuja. Hakuna mashaka yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo issue za makocha wafuatilie hawa Yanga. Msimu jana makocha wangapi?
Kama watatu wanne hivi.
Umeelewa eh? Leo mapema tu. Msimu huu mapema washaondoa.
Wameanza na
Umeelewa? Kinachofuata huyu naye sijui profesa sijui upala sijui nini.
Pedro anaitwa huyo.
Mapema wananyoa huyu. Huyu atanyoa mapema tu. Kwa sababu huyu haya makundi hawatoboi. Anabaki kwa kigezo gani?
Lakini hapo hapo ulipo switch ndio umekuja sehemu ulikuwa unataka kwenye makundi hapo. Wengi wanasema kundi la Yanga ni gumu, lakini wengine tena nakwambia Simba hana kundi gumu, ana kundi gumu, lakini kwa sababu mara kadhaa amekuwa akifika robo finali, basi hiyo haiwezi kuondoa Simba kuvuka. Katika hili Young Africans wanakuambia wenyewe kwamba mguu pale ni Ahli tu. Jana alisikika hivyo afisa habari wa Young Africans katika press conference.
Afisa habari mfupi na akili zake fupi. Sikiliza nikwambie kwanza. Ukichukua Simba ukiweka kwenye kundi lolote ambayo haya makundi yamepangwa, sio hili la uto, kundi lolote kaiweke pale, Simba anaenda robo finali.
Uliliona kundi la Pyramids, lakini
Ndio maana nakwambia sio hili kundi ambalo watu wanasema la uto. Nenda pale Pyramid, mchomoe yoyote, alafu mwache Pyramid na mwingine Berkane, sawa eh?
kuna Pyramids, kuna Berkane, alafu kuna El Hilal Omdurman.
Sasa Kwa kumhurumia mtoe Al Hilal, mweke pale Simba.
Alafu kaka kwenye hilo group
Berkane au Piramidi anabaki, Simba anaenda. Sijui umenielewa? He, tayari tumeshajijengea si utaratibu wetu kwenye hizi hatua, sijui za makundi, sijui za kufuzu, sijui robo finali, hizo si sio story. Umeelewa? Bado hawa wageni ambao wanasulubika na kutaabika kuitafuta hiyo robo finali.
finali na umewekewa watu wa nani kule Waarabu watupu
Sijui umenipata? Sasa mimi ukiniwekea Waarabu watupu nitakuwa mgeni. Msimu jana nilikuwa na Waarabu wawili kwenye kundi langu.
na umewatafuna vizuri.
Sijui unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa leo ukiniwekea mimi Waarabu nitakuwa wageni? Hao ndo watakuwa wananihofia mimi. Jamani, tumepangwa na Simba.
Lakini nakwambia pia kwenye CAF ranking pale Ahly anakuja Yanga, afu wengine wanafuata chini. Kwa hiyo wale chini Yanga kwake ni vibonde.
Ranking haichezi. Mimi si nipo klabu namba 5. Si ndio? Hai inasaidia nini? Kama sijui kucheza hizo mechi, itanisaidia nini?
Na utoboi.
Kwani wakati mimi naanza kuwasurubu hawa wakubwa, mimi wakati naongoza kundi dhidi ya Al Ahly, nilikuwa hapa kwenye ranking hizi zinazosoma sasa hivi?
Ulikuwa mdogo nakumbuka. Hapana.
Kwa utofauti ni wewe makusudio yako ni nini msimu unaanza. Yanga ishatimiza
Yes, kwa mujibu wa rais wao walisema kwamba ni hatua ya makundi.
viongozi wao, si ndio tayari wamefika? Ndio maana wamewadhulumu wale watoto goli, wamewadhulumu dhulumu, wakafika hatua ya makundi kwenye malengo yao, washatimiza. Kwa hiyo hakuna mashaka Yanga kwenye hili kundi unaweza ukasema hao ni underdog. Na underdog wenyewe, hawawezi kucheza hizi mechi.
Yanga ni underdog.
Kwanza picha linaanza mcheche, wamekimbia uwanja wao wa nyumbani, wameenda ugenini. Kule ujue ni neutral ground. Kama unakumbuka Simba tunalalamikia kucheza fainali.
Yes, nakumbuka walikuwa mnakataa kwenda Zanzibar.
Tunahitaji wapi?
Benjamin.
Uwanja wa nyumbani. Umeelewa? Kwa sababu uwanja ukishatupeleka New Amani hauna mwenyewe. Umeelewa eh? Kwa hiyo tayari New Amani pale mashabiki wa Simba wanaenda kuisapoti nini?
Kila mtu
Nani hao?
au Ahli ama ni nani?
Kama ni Al Ahly, kama ni nani sijui Petro sijui nani hao.
Petro de Luanda, Esperance.
Umeona eh? Tunaenda, wanaenda kuwasapoti pale. Umeelewa eh? Mimi mwenyewe nitapanda boti nitaenda New Amani pale kuwasapoti wanangu, timu zangu za utotoni. Umeelewa eh?
Bali
Yaani ni vya nyumbani kabisa hivi. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho Yanga wameshindwa kujitambua. Wametoka kwenye amani, wamekwenda kuufuata moto. Hatua ya kwanza ya kufeli imeanzia hapa.
walipobadilisha tu uwanja
Tayari shughuli yao imekwisha. Huu ni mchecheto. Oh, sijui hawa hawana match fitness, sijui uwanja unacheza peke yako, uwanja mdogo. Je, ukitoka hapo ukienda kwenye viwanja vya wenzako unavidogosha?
vinakuwa vikubwa
Wameshakwama mwanangu, wameshakwama.
mapema tu,
Shughuli hawana. Hawezi kwenda robo finali.
isije katokea tena wakarejea kule nyuma kwenye.
Mimi nilikwambia Yanga trend yao inashuka, haipandi.
Nakumbuka semaga ni fluke
Unakumbuka eh? Walicheza finali wakaja wakaishia robo. Wakaja wakatoka hatua ya nini? Wakaishia makundi.
wakaishia makundi.
Mwaka huu makundi walikuwa hawaendi. Uongo kweli? Uongo kweli.
Sasa hiyo sio
Nilikwambia mwaka huu makundi Yanga hawaendi. Kama ingekuwa kihalali, Yanga mwaka huu makundi hawamo. Wapo wale Silver wale.
baada ya ile goli kukataliwa
Kuna sababu gani ya kukataa goli kama lile?
lile bwana halina haunaga
Mpira wa kurusha una offside. Haya, nani kaguswa? Diarra, nani Diarra kaenda kacheza hewa yeye mwenyewe. Hakuna mchezaji wa Yanga aloguswa wala kipa. Ni refa na wanadamu ndio wameingia makundi. Ile ni dhambi, itawatafuna, wataburuza mkia kwenye ile kundi.
kwamba wanarejea sasa enzi zao zile katika kila grupu wao wa mwisho wanarejea huko.
Yanga hii
Mbona kama Yanga washavuka huko kwenye kushika mkia kwenye makundi,
wapi wamevuka? Wamevuka lini bwana wewe? Mwaka jana wamekuwa watatu. Trend yao ni ile ile. Umeelewa? Kama nilikwambia kwamba mwaka huu hawafiki makundi, wamezulumu. Kama mwaka jana wamekuwa watatu, mwaka huu wanakuwa wanne kwenye kundi.
wanashika mkia, ukisema wanne kama unaficha ficha hivi.
Wamekwama. Haya, ndio kushika mkia, ukishakuwa nne unashika mkia. Umeelewa?
Ndio.
Yaani mimi nakwambia haya mambo kwa Bongo, waachie tu Simba wafanye mambo yao.
Lakini wenzako wanakwambia mliwahi kuwakatia tamaa Yanga kipindi kile ambacho walicheza na Club Africain, lakini wakatoboa baada ya kutoa sare. Mkawakatia tamaa tena Yanga dhidi ya CR Belouizdad, wakawachapa goli 4 hapa hapa.
Na bado safari pia inaonekana Young Africans inakatiwa tamaa na watu wengi. Ally Kamwe anasema hicho ndio kinatupa jeuri sisi ya kuendelea kupambana na mpaka tuweze kutoboa. Kauli zake hizi zinapeleka hamasa pia kwa wachezaji.
Yanga ile ina Aucho. Yanga hii ina nani?
Balakonte au Azizi Andabwile.
Unaweza kufananisha?
Hapo tayari tofauti.
Tofauti eh?
Aziz Ki sasa hivi ina Doumbia.
Yanga ile ina Aziz Ki. Yanga hii ina nani?
Mo Doumbia.
Doumbia eh? Unafananisha? Yanga ile ina Mayele. Yanga hii ina nani?
Boyeli.
Achana kufananisha kifo na usingizi ndugu yangu.
Ina Dube.
Umenipata eh?
Ndio.
Achana na kufananisha kifo na usingizi. Wangemuuza tu ule mtoto huko kwa Waarabu akale maisha yake vizuri. Oh, wamembanabana leo wamemtia vidonda tayari.
Wiki miezi miwili nje.
Miezi miwili inaenda mitatu hiyo. Umenipata? Kwa hiyo kuna vitu lazima tufananishe, vingine tusifananishe. Sawa? Tusifananishe kwa sababu kuna mgonjwa afu kuna mgonjwa mahututi.
Kwa hiyo mahututi ni upya.
Yanga hii mahututi. Yanga ile ilikuwa gonjwa, hii mahututi.
Walikuwa na
Sasa mgonjwa usimkatie tamaa. Mahututi wewe sikilizia tu. Simu ikiita ukinyanyua hivyo jamani vipi tena huko? Umeelewa? Ndio Yanga hii.
lakini mgonjwa anasema anaendelea.
Unaendeleaje? Tena simu unapiga wewe. Ila mahututi upigi simu safari muda wote.
Unaogopa hata
Umenielewa? Sasa wewe unaifananisha Yanga ina Mayele, Yanga ina Aucho, Yanga ina Aziz Ki, Azizi Mobeto. Unakuja unachukua Yanga ina Boyeli, Yanga ina Conte, Yanga ina nani huyo?
Kouma ina Doumbia.
Kouma sijui. Au kwa sijui akwa.
Ekuwa
Nini jamani? Kuna vitu vya kufananisha. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu, asubuhi tu sisi furaha inaendelea, na ndio maana unaona mji wameuacha kwa mwenye shughuli yake.
atambe mwenyewe.
Mwanangu, mwaka ni wa ubaya ubwela vibaya mno, season 2. Ubaya ubwela wa season 2 ndio mwaka huu.
Na tumalize wakili Msomi. Ni kwamba sasa Simba mara kadhaa tumekuwa tukiona ikiishia robo finali. Malengo yenu ni kufika nusu finali. Finali tunasema alhamdulillah tume overachieve. Lakini wengi bado wanasema ile trend ya Simba ilikuwa kwa sababu ilikuwa na kikosi kizuri ambacho kina muunganiko wa muda mrefu. Ndio maana robo finali zilikuwa ni nyingi. Safari hii kocha mpya, lakini hata wachezaji ndio hawana chemistry ya kwamba walikuwa wote kipindi kirefu. Robo finali kuigusa, unaona kama mtaishia robo ile ile vipi?
Kwanza anayesema hivyo hajui mpira au hana kumbukumbu vizuri.
Si ndio wachambuzi wetu tunawategemea kaka.
Ndio maana nimesema anayesema hivyo aidha hajui mpira au hana kumbukumbu vizuri.
Au supu ya Jangwani.
Ngoja nikukumbushe kwanza. Inawezekana pia au kuku wale wa vibudu. Umeelewa? Inawezekana yote. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja tu. Simba ambayo nimewahi kuishuhudia ikiwa Simba unga, Simba ya kina Saido. Unaikumbuka?
Naikumbuka hiyo Simba hii.
Simba inayocheza African Football League. Ilifika robo finali haijafika?
Ilifika.
Wewe ulikuwa unaamini kwamba ile Simba inafika robo finali?
Ile wengi walikata tamaa.
Unaelewa eh? Sasa unaweza kuifanisha na Simba hii? Simba ya vijana.
Vitu vili tofauti.
Yaani Simba ya Mligo.
Fundi wa boli. Juzi bwana kuna mmoja alimzunguka ile ngasema
Yule mtoto achana naye yule.
wale ambao walisema oh Shabalala pengo lake ni kubwa. Sasa hivi wanainama chini.
Nyuma una Wilson Nangu. Wale wasema Zimbwe?
Au umesahau wakili?
Hivi kikosi cha timu ya taifa hajaitwa?
Nimekiona lakini sijakisoma.
Sijafuatilia, unajua huyu kocha Gamondi kama atamwacha Mligo. Yaani kule Afcon kwenyewe mapema tunarudi.
Au sikumwacha.
Mbavu ukamtegemea Zimbwe? Mapafu yashajaa maji. Ndugu yangu amekwama.
Muda umeenda.
Na kuhakikishia hilo. Yaani ukitaka kuijua Simba, ule mwaka tulikuwa na mashindano mawili magumu. EFL, CAF Champions League.
Nakumbuka.
Umeona EFL tulichokifanya? Hapa 2-2, kule 1-1.
Tena timu kubwa sana.
Tena na Al Ahly. Usiseme timu kubwa, watajie kabisa na Al Ahly.
Al Ahly.
Baba wa mpira wa Afrika kwa vilabu.
Yes.
Umeelewa?
Hakika.
Hii kitu unaweza kuikompea Simba ile na hii.
Tofauti.
Simba hii ina mabalaa.
Tofauti kabisa.
Simba hii nenda kasimame pale mbele. Una mwalimu, una jini lile Simba wa mwituni.
Black Lion Jonathan Sowah.
Soa Jonathan.
Una Dese.
Una Dese Mukwala.
Yaani hapo unachagua tu mwenyewe.
Anze nani? Njoo kwenye eneo la kiungo.
Hapo ndo kumejaa sasa.
Njoo kuna utitiri. Njoo kwenye ukabaji, kiungo cha chini, kuna shida.
Kuna yule mimi namuonaga mmoja tu yule mweupe yule.
Yupi?
Yule mwamba na hatari.
Yupi? Yupi unaona?
Roshan The Rock.
Hapo
Watu nakumbuka nakukumbusha, oh, Mamelodi hawezi kutoa mchezaji mzuri, watu sasa hivi wanainama chini.
Mamelodi au wenyewe inawezekana kabisa walipo wanajilaumu saa hizi.
Tumemwachaje huyu kijana?
Ese mimi naomba yani Simba wamuongeze hata miaka miwili yule.
Tulie bana.
Yani wamuongeze mapema hivi. Wamhakikishie tu. Kwa sababu mimi nakwambia dirisha dogo watu watagonga hodi.
Baada tu ya kucheza mechi hizi mbili za makundi hizi.
Ile homa yani hakuna.
Kazi itaanza.
Nikisema bongo nakosea. Ukanda wa Afrika Mashariki na Kati hakuna ile beki ile.
Afrika kabisa. Sasa unawatafuta wana Yanga hapo.
Nani?
Watakwambia wana Jobu wana Baka.
Nenda kwenye Jobu. Jobu, Baka. Yaani wewe national team yako ndio yule mwamba yuko pale nyuma. Haya Baka au Jobu anamweka benchi. Wewe nangu anamuogopa afu mtaje mtu.
Hapo atachagua kocha.
We hakuna cha kuchagua kocha bwana, hata wewe ndio. Haya nakuuliza wewe.
Niulize.
Una Baka, una Jobu, una Dirok. Uende na mmoja.
Baka mtoi sasa hapo.
Kwa nini? Anaumwa.
Awe shughuli yake nzito huyo.
Nimekwambia chagua mmoja uende naye, hatumtoi mtu.
Nina Baka.
Una Baka, una Jobu, una Dirok. Yaani bila mapenzi.
Mimi naachia watazamaji wa Galaxy.
Kudadadeki, goma limekwama. Achana naye yule mtu.
Ndio.
Si kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kikosi kile ukikiangalia, nenda kaiangalie kikosi ambacho nimekwambia cha msimu ule. Nenda kaiangalie backline, kaiangalie kiungo, kaiangalie forward line. Vyote vilikuwa ni shida unga unga mwana. Umeona? Lakini mwaka huu tuna kikosi imara, nje kuna watu, ndani kuna watu. Umeona? Yaani Chamua akisimama, Nangu yuko benchi ni safi. Alafu Hamza anarudi ujue hivi.
Tulimsahau siku moja.
Sijui umenipata? Kwa hiyo ndio maana nakwambia tuna kikosi kipana. Yaani zile beki za kati tupu ziko beki nne za uhakika. Kuna bwana mdogo hajacheza hata mechi moja.
Yes, nake yule limenitoka yule.
Tumemsajili kutoka nani? Nani wale sijui TMS wale. Umeona?
Toli mrefu yule.
Yaani
Jina lake limenitoka yule.
umeona? Dogo bado dogo linajifunza kutoka kwa kaka zake. Sisi tuna kikosi ambacho misimu miwili mitatu ijayo kila mtu ataimba Simba Tanzania na Afrika.
Wakili, mimi nikushukuru kwa siku ya leo.
Shukrani sana bana.